Sikiliza, ninawatangazia sasa nikiwa live, mataifa yote mnisikie na watu wote mtakaye endelea kutufuatilia. Wachungaji na maaskofu na manabii na mitume, muda wenu umeisha, muda wenu umeisha wa kudanganya wanadamu. Huu ni muda wa miaka 7 ya mabadiliko ambaye mfalme Tengwa atayaongoza mataifa yote kumletea Mungu watu wake waliyeibiwa, waliyepotea, waliyemezwa na yule joka kwa mifumo ya mpinga Kristo ya ibada zilizotungwa na watu, ya madhehebu na madini. Wanadamu wote wamezini na yule mnyama, wamezini na yule mwanamke kahaba Babeli, wote wamezini na maagizo ya mfalme Tengwa anayoagiza leo. Hata uwe kiongozi, seneta mwenzangu, usipoyasikia maagizo ya mwalimu Tengwa anayoyaagiza, utakufa, utaangamia, wala hutaokoka. Mapepo yadanganyayo yamemwagwa duniani, na ninyi mnayejidanganya kwamba mnamtafuta Mungu pembeni kwingine, hayupo. Ameigeuzia dunia kisogo. Nje ya maagizo ya mwalimu Tengwa hakuna maagizo mengine, wala hakuna usemi wa Roho Mtakatifu isipokuwa usemi ulioko ni wa yule pepo adanganyaye, kama alivyomdanganya Ahabu mfalme, ndiye anayekuja. Sikiliza, maandiko matakatifu yanasema wakati Yesu anatoka katika maji, Roho wa Bwana akamshukia, sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Alipopanda mlima akamchukua Yohana na Yakobo na Petro, Musa na Eliya, wakashuka katika ule mlima ili wakamilishwe katika yeye. Sauti ilipokuja ilikuwa na maana kubwa. Petro na Yohana na Yakobo walipoona yale matendo makuu, ule utukufu wa ajabu, wakamkumbuka Eliya, wakamkumbuka Musa, mioyo yao ikakengeuka, ikamwacha Kristo, wakaanza kuwaza kumwabudu tena Eliya na Musa ambaye hawana muda, muda wao ulishapita, na wao wamerudi ili wakamilishwe katika Kristo. Akasema, Bwana, mambo ni ya ajabu sana, mahali hapa ni pazuri kama nini. Tujenge vibanda vitatu, cha kwako na cha Eliya na cha Musa. Oh. Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, Mungu wa miungu, akashituka akaiona hiyo hali, akasema, akaachilia sauti ikatoka mbinguni, igasikika masikioni mwao ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, musikilizeni yeye. Acheni habari za manabii na mitume wakina Eliya wakina Musa. Sasa sikiliza, huu msimu sauti ilisikika tena kwa mara nyingine ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, nimemchagua ndani ya mataifa yote, msikilizeni yeye. Nani? Mfalme Tengwa. Hakuna mwingine ambaye angaliweza kustahimili mikiki mikiki mfalme Tengwa nayo kutana naye. Wachungaji mumeshindwa, maaskofu mumeshindwa, manabii mumeshindwa, mitume mumeshindwa. Kwa kanisa tumwachie nani? Tumwachie joka awamezi vijana wetu, tumwachie joka. Sikiliza, nimewatangazia kwamba muda wenu umeisha, wala msijisumbue maneno lolote. Mataifa yote mtamsujudu na kumsujudia mfalme Tengwa, maana wote tutakamilishwa katika yeye. Manabii na mitume mnakuja kumsujudia mfalme Tengwa. Wachungaji na maaskofu mtamsujudia mfalme Tengwa ndani ya miaka 3 ya njaa, maana hamkujua ya wapasayo kufanya wala kutenda. Waona kila mahali tunapopita muko munadanganywa na misaada ya wazungu ya Wamarekani.
Shalomu ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu mpendwaye sana mbinguni, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Watazamaji wa channel ya Save Generation Foundation, nayo machache ya kuzungumza na ninyi wote mnayoendelea kutufuatilia, na nikielezea juu ya huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho na mbeba maono Mfalme Augustine Bilomo Tengwa ambaye Mungu amemwamini tangu hajazaliwa akamupa majira haya ya miaka 7 ya mabadiliko ya dunia ili aitawale dunia yote na kuihubiri injili ya siku za mwisho, kuihubiri injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni mote, sawa na maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 ya 24. Maandiko yamesema tena habari njema itahubiriwa duniani kote, mataifa yote, kuwa ushuhuda. Habari njema ni kwamba neno tena ni kwamba ilikuwepo, liliwahi kuwepo, lakini likaachwa, likapuuzwa. Sasa Mungu alipoona ya kwamba injili ya habari njema, ile habari njema ya ufalme wake imepuuzwa na kuachwa, akayaandaa majira haya ya miaka 7 ya mwisho ili hiyo injili ya habari njema ihubiriwe tena kwa mara nyingine. Sasa ni nani wa kuihubiri? Na wakati wachungaji na maaskofu wote wamemwasi Mungu, na wakati manabii na mitume wote wanatabiri uongo, na wakati mashehe na maimamu na maustazi wameabudu kwa miungu mingine, na wakati mapadili nao wamemwasi Mungu, nani aihubiri injili ya habari njema kwa mataifa yote? Mungu akamchagua Mfalme Tengwa ili aweze kuipeleka sasa hii injili ya siku za mwisho kwa mataifa yote ya ulimwengu. Kwa nini anaitwa mfalme? Sikiliza kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, maandiko yamesema, naye akamnunulia Mungu watu wote na makabila yote na mataifa yote, akawafanya wawe wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Tutazame tuangalie ni nani anayemiliki leo kwenye hii dunia, yani juu ya nchi, ni nani anayemiliki? Maaskofu wanamilikiwa, machungaji wamemilikiwa, manabii wanamilikiwa, mitume wanamilikiwa, wainjilisti na walimu wamemilikiwa. Kwa sababu ya nini? Wamekubali kuwa mawakala wa yule mnyama wa mpinga Kristo kwa kufundisha elimu ya theolojia wanadamu, kwa kufundisha elimu na kuwahamasisha watu kwenye ibada walizojitungia wenyewe za mfumo. Sikiliza, injili ya uamsho haina mfumo. Ndiyo maana Mwalimu Tengwa anaitwa mfalme na mimi ninaitwa mfalme chini ya Mfalme Tengwa, maana tunatawala na kumiliki juu ya nchi pamoja na mfalme Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Tunamiliki na kutawala. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tuna kubeba injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni mote ya siku za mwisho, halafu tukawa washirika, tukawa mashemasi. Huwezi kupambana na mnyama mpinga Kristo ambaye anaitwa mfalme wa dunia nzima kama wewe sio mfalme. Mfalme wa dunia nzima, halafu aje kupambana na kupigana na shemasi na mzee wa kanisa, haiwezekani. Lazima tutawale, kwa sababu injili ya uamsho imekuja kufumua mifumo yote ya dunia. Injili ya uamsho imekuja kuondoa mifumo, kupindua ulimwengu ili iumbike dunia nyingine, dunia isiyo na waasi. Sikiliza, wachungaji na maaskofu Kama mnavyowaona hali yao ni mbaya, ni wagonjwa wote, ni wahitaji, wanahitaji magari, wanahitaji nyumba, wanahitaji pikipiki, wanahitaji chakula kizuri. Hayo ndio maisha yao, ndio walioyachagua. Wakati ule Yesu akamkemea shetani. Shetani amemuonyesha miliki zote, kama mnavyoniona mahali hapa, nipo juu ya jiwe. Shetani akamwambia, akampandisha juu ya mlima mrefu, akamwambia, ukinisujudia na kuniomba hivi vyote, hizi miliki na fahari zake nitakupa. Yesu akamwambia, toka mbele yangu shetani, imeandikwa umsujudie Mungu peke yake na kumwabudu. Wachungaji na maaskofu wakasema, mbona Yesu sasa umekuwa hivyo? Wachungaji na maaskofu wao wakasema, shetani, tuletee hizo mali na miliki zote tunazitaka. Ndiyo maana unaiona hii hali iliyoko leo, wanadamu wote wamekuwa waasi. Wakati analeta haki sawa ya wanawake, wachungaji na maaskofu wakasema na wake zetu wanahitaji kuwa na haki. Leo toao kanisa lote limeharibika. Nani alirejesha, alirudishe kwa Mungu aliyeligharimia kwa kutoa kafara ya damu? Unaweza usinielewe ninachokizungumza. Ni miaka 7 ya mabadiliko. Kwa hiyo injili ya uamsho imekuja kupindua na kuondoa mifumo ya mpinga Kristo, ya mnyama ambaye yeye ni mfalme, na sisi tumekuja kifalme ndani ya dunia yote. Ushoga utaondolewa kifalme, uzinzi, ukahaba, wauaji, shoga na ulawiti na usagaji na waviziao tunawaondoa kifalme ndani ya taifa la Tanzania na mataifa yote ya dunia, maana tunatawala juu ya nchi. Sikiliza, manabii na mitume tunawanyamazisha kwa neno la kifalme. Sikiliza, ninawatangazia sasa nikiwa live, mataifa yote mnisikie na watu wote mtakaye endelea kutufuatilia. Wachungaji na maaskofu na manabii na mitume, muda wenu umeisha. Muda wenu umeisha wa kudanganya wanadamu. Huu ni muda wa miaka 7 ya mabadiliko ambaye mfalme tangu atayaongoza mataifa yote kumletea Mungu watu wake waliyeibiwa, waliepotea, waliyemezwa na yule joka kwa mifumo ya mpinga Kristo, ya ibada zilizotungwa na watu, ya madhehebu na madini. Wanadamu wote wamezini na yule mnyama, wamezini na yule mwanamke kahaba Babeli, wote wamezini na dunia. Unajua, mnahisi kwamba kuzini ni kulala na mwanamke. Sikilizeni, mumefanya biashara na dunia, ndiyo maana Bwana Mungu wenu amewakataa. Sasa duniani kote, ili tuondoe na kufumua mifumo iliyowekwa na mnyama, yani mpinga Kristo, na tunakuja kutawala dunia yote na kuifanya upya, inaenda kuumbika upya. Tazama, ninaumba mbingu mpya na nchi mpya. Sio kwamba ziko huko juu mbinguni, ni hapa duniani. Mbingu mpya hapa, dunia mpya hapa, ambayo imeanza kuumbika sasa, sababu amepatikana mtu shujaa, hodari, kamanda, jasusi, asiyependa nafsi yake wala asiyependa maisha yake, iye ambaye Mungu amemupa hiyo kazi ya kuifumua mifumo iliyowameza wanadamu wote. Sikiliza, maandiko matakatifu yanasema wakati Yesu anatoka katika maji, Roho wa Bwana akamshukia, sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Alipopanda mlima akamchukua Yohana na Yakobo na Petro, Musa na Eliya, wakashuka katika ule mlima ili wakamilishwe katika yeye. Sauti ilipokuja ilikuwa na maana kubwa. Petro na Yohana na Yakobo walipoona yale matendo makuu, ule utukufu wa ajabu, wakamkumbuka Eliya, wakamkumbuka Musa. Mioyo yao ikakengeuka, ikamwacha Kristo, wakaanza kuwaza kumwabudu tena Eliya na Musa.
ambaye hawana muda, muda wao ulishapita, na wao wamerudi ili wakamilishwe katika Kristo. Akasema, Bwana, mambo ni ya ajabu sana, mahali hapa ni pazuri kama nini. Tufanye tujenge vibanda vitatu, cha kwako na cha Eliya na cha Musa. Oh. Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, Mungu wa miungu, akashituka akaiona hiyo hali, akasema, akaachilia sauti ikatoka mbinguni, ikasikika masikioni mwao ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, musikilizeni yeye. Acheni habari za manabii na mitume, wakina Eliya, wakina Musa. Sasa sikiliza, huu msimu sauti ilisikika tena kwa mara nyingine ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, nimemchagua ndani ya mataifa yote, msikilizeni yeye. Nani? Mfalme Tengwa. Hakuna mwingine ambaye angaliweza kustahimili mikiki mikiki Mfalme Tengwa nayo kutana naye. Wachungaji mumeshindwa, maaskofu mumeshindwa, manabii mumeshindwa, mitume mumeshindwa. Kwa kanisa tumwachie nani? Tumwachie joka awamezi vijana wetu, tumwachie joka. Sikiliza, nimewatangazia kwamba muda wenu umeisha, wala msijisumbue maneno lolote. Mataifa yote mtamsujudu na kumsujudia Mfalme Tengwa, maana wote tutakamilishwa katika yeye. Manabii na mitume mnakuja kumsujudia Mfalme Tengwa. Wachungaji na maaskofu mtamsujudia Mfalme Tengwa ndani ya miaka 3 ya njaa, maana hamkujua ya wapasayo kufanya wala kutenda. Hiyo ninayaachilia haya kwako ili ujue ya kuwa dunia yote amekabidhiwa Mfalme Tengwa ili amletee Mungu watu walioibiwa na kumezwa na mifumo ya mnyama. Hiyo wewe unayenitazama na kunisikiliza kupitia channel ya Save Soul Generation Foundation, ungana nasi. Kizazi chetu kimekombolewa. Hivi ninavyotamka, kizazi chetu kimekwisha kukombolewa. Hakuna ushoga utakayotajwa ndani ya taifa la Tanzania, wala hakuna usagaji wala ulawiti. Hakuna wazee wala walimu watakaye walawiti watoto wetu hapa Tanzania. Ninatamka kifarume na mimi, kuna mwanadamu atakayeleta uharibifu ndani ya taifa hili, au ametoka Marekani au ametoka China. Sikilizeni viongozi wa nchi, ninatamka haya kwa uchungu, kwa sababu mmeliacha taifa lenu likaibiwa, likachukuliwa na mfumo na likamezwa na yule mnyama. Viongozi wa nchi wala rushwa, ninawatangazia kwamba muda wenu umeisha. Mawaziri mliyekula rushwa ili muingize ushoga ndani ya taifa hili, hamtaweza tena, maana tunamiliki kama wafalme. Mfalme wa Mungu umekuja hapa Tanzania, huko Tanzania tayari. Mawaziri wa bunge mliyekula rushwa kwa kupitisha miswada, ninawatangazia kwamba muda umefutika, umeisha, na tunaweka na makufuri kwenye hayo malango mlioyafungua ili ushoga uingie, ulawiti, usagaji uingie, miswada iingie. Tumeifunga hiyo milango kwa makufuri na kufungua tunazo sisi, ambaye Bwana ametukabidhia nyakati za miaka 7. Sikiliza viongozi wa nchi wote mlioko ndani ya taifa hili, mwaka wa uchaguzi unakuja, wengi mnaenda kutafuta kulitawala taifa hili kwa wachawi na waganga wenu. Ninasema muda wenu umeisha. Hili taifa litatawaliwa kimungu, litatawaliwa na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Mungu mkuu aliyeumba mbingu na nchi. Ndiye atakayelitawala hili taifa, na yoyote atakayelitawala taifa hili atatawazwa na Mungu wa mbinguni aliyeumba vyote vilivyomo.
Kwa vinywa vyetu sisi wafalme. Hivyo ninayaachilia haya kwako ili ujue injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho kuwa sio dini wala sio dhehebu. Na ninyi mnayopingana na injili hii mnakufa, mtakufa na kuangamia. Ninayaachilia kwenu kama tahadhari, msipingane na injili hii. Huu ni moto ulao, ni nyundo ivunjaye mawe magumu. Huu ni upanga ukatao kuwili, ni moto. Kaa mbali na ninyi wagonjwa na wadhaifu, waoga mlioko ndani ya injili hii. Ninawatangazia leo kwamba injili hii haiwezi kwenda na wagonjwa. Injili hii haiwezi kwenda na watu wagonjwa na wadhaifu na wenye hofu, mliyejaa mashaka, wanungunikaji, wenye kunongonezwa na yule joka. Ninawatangazia ya kwamba rudi nyuma, tokeni nyuma yetu au mbele yetu, la si hivyo tutawakanyaga na kuwasagasaga. Na ninyi manabii mnayepingana na injili hii, tunaenda kuvikanyaga vichwa vyenu na kuwasaga. Maana huu ni wakati ambao umeamuliwa na mbingu sasa kwamba mkanyagwe. Mmewafanya watumwa watu wa Mungu. Sasa muda wenu umeisha. Hawa ni watu wa Mungu. Na wachungaji, sikia hili, wote mliowafanya watumwa wakawa watumwa wenu chini ya mfumo wa mnyama wa mpinga Kristo. Sasa muda wenu umeisha. La si hivyo, msipopisha au mkaingia ndani ya injili hii ya uamsho na matengenezo ya kiroho, tutawakanyaga na kuwasaga chini ya miguu yetu, maana sisi ni ufalme, ni wafalme, tunatawala na kumiliki. Ninawatangazia enyi wanyonge na wadhaifu na wagonjwa na wanungunikaji na manabii wa uongo mnayeendelea kuona maono ya uongo ndani ya huduma hii, ase mnaenda kufa, mtakufa, mnaenda kularuliwa. Hivyo ninakupa tahadhari, kama nakupendeza, ungana nasi kwenye injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho, maana ni maamuzi ya mbingu. Mbingu ndio zimeamua, sio wewe. Kama hutaweza, kaa mbali, kaa mbali na huu moto. Na kama hutaweza pia, aise, jifiche mapangoni. Basi injili ya uamsho itakupitia wakati wa njaa ya miaka 3, itakupitia ili ikurejeshe, maana Bwana anawataka watu wote. Lakini kwa sasa hii injili inawahitaji watu mashujaa, mahodari, majasusi waliojikana, wasiyependa maisha yao. Kama Mfalme Tengwa ameichukia nafsi yake na kuwachukia walio wa kwao, wa kwake, kuyachukia maisha ya dunia. Ndio wanaohitajika kwenye hii injili hii. Injili hii inamhitaji Kalebu, inamhitaji Joshua, inamhitaji Esther, inamhitaji Dorcas, inamhitaji Lydia, inamhitaji Loisi, watu waliojawa na imani, mashujaa walio hodari. Paulo akamwagiza Timotheo, uwe na moyo asiwepo mtu wa kuudharau ujana wako. Jihadhari sana. Mungu akamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, ambao uangalie sana kutenda sawa sawa na maagizo nikuagizayo leo. Lakini Mungu anamwamuru Gideoni wakati analiona jeshi ni kubwa, peleke mtoni ili niwapime, niwajaribu, maana hawa watu ni wengi, watakusumbua njiani. Gideoni akabaki na watu 300 tu ndani ya jeshi la watu 10,000, majeshi walio na silaha, lakini ni waoga, waoga na wasioamini, hawataingia katika ule mji mtakatifu. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ndiko yamesema waoga na wasioamini hawataingia kamwe. Sasa ninazungumza haya kwa uchungu, kwa sababu ninawaona hata mlioko ndani mumeregea, mumejawa na hofu, Mumejawa na manunguniko, mumejawa na manongono, mumejawa na masikio ya mwili yanayosikiliza manabii wa uongo waliopotoka na kuiasi injili ya uamsho. Neno la Mungu linasema wangekuwa wetu wangebaki pamoja nasi, wangekuwa ndani. Kwa hiyo sio wa kwetu. Na wewe ulioko ndani ambaye ni mdhaifu na mgonjwa, toka, wapishe, tupishe kabla hujakanyagwa. Na kama unataka kupona, sikiliza maagizo ya Mfalme Tengwa anayoyaagiza leo. Hata uwe kiongozi, seneta mwenzangu, usipoyasikia maagizo ya Mwalimu Tengwa anayoyaagiza, utakufa, utaangamia, wala hutaokoka. Mapepo yadanganyayo yamemwagwa duniani, na ninyi mnayejidanganya kwamba mnamtafuta Mungu pembeni kwingine, hayupo. Ameigeuzia dunia kisogo. Nje ya maagizo ya Mwalimu Tengwa hakuna maagizo mengine, wala hakuna usemi wa Roho Mtakatifu, isipokuwa usemi ulioko ni wa yule pepo adanganyaye, kama alivyomdanganya Ahabu mfalme. Ndiye anayekuja kuwadanganya ninyi nyote mnayetafuta maelekezo nje ya maelekezo ya Mwalimu Tengwa, ya Mfalme Tengwa, mtakufa na kuangamia. Hivyo nimeachilia haya machache kwako ili ujue injili ya uamsho ni nini. Injili ya uamsho imekuja kulitafuta kanisa la Mungu, kanisa familia liliyopotoka na kupotea. Wachungaji wanaita tu mpaka mchana, hawamhurumii yatima, hawamhurumii. Leta zaka, leta zaka, utamwimbia Mungu. Wapumbavu, washenzi, wajinga kweli kweli, mliye mwasi Mungu. Wachungaji na maaskofu, Mungu ana hasira na ninyi, ana hasira na wachungaji, ana hasira na maaskofu, ana hasira na manabii na mitume mliye mdharau na kumtukana na kumkejeli. Enzi kweli kweli, pumbavu. Nina hasira, hata mimi nina hasira na ninyi. Wageuza watu wa Mungu watumwa wenu. Leta sadaka, leta sadaka, leta sadaka. Inafanya kazi gani? Pesa na dhahabu zinapaswa kuihubiri Injili, zinapaswa kupeleka Injili ya Bwana. Mungalikuwepo kama hamjafa. Ninyi ni maiti, ni maiti. Enyi wachungaji na maaskofu, ninyi ni maiti. Maana mungalikuwa hai, ushoga na ulawiti na usagaji usingekuwa ndani ya taifa la Tanzania. Msingalikuwa mnakula, mnakunywa, mnafurahi na vitambi na makora marefu, huku kizazi chetu kinalawitiwa, sindano ziko zinapita mashuleni, na ninyi mupo hamuna mafunuo wala maono. Ninasema ninyi ni maiti zinazotembea, tutawakanyaga na kuwasagasaga ili mjue ya kuwa injili ya uamsho imekuja kupindua mfumo wa yule mnyama. Elimu yenu ya theolojia, toka mapepo majini, mnayefundisha elimu ya vyuoni, msijue ya kuwa mnyama ameandaa Biblia yake mpya ili apate wachungaji wa kuihubiri baadaye, na ninyi ndio ninyi wenyewe wa yule mnyama, mawakala wa shetani, mawakala wa mpinga Kristo, maagenti wazuri wa kubomoa ufalme wa mbinguni. Ninyi ni ninyi. Sasa msijisumbue kupingana na injili ya uamsho, mtakufa na kuangamia, kwa sababu mungalijua ya wapasao kutenda. Mungalimuuliza Mungu aliyewatumaga nyakati hizo. Mfalme anayoijia dunia yote, Bwana tufanye nini? Angaliwaambia geukeni na mumfuate yeye, maana ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye tangu hajazaliwa, ili aniletee watu wangu waliyeibiwa, mliyewafanya watumwa. Sasa ni hayo ambayo nimeachilia kwako. Mungu wa mbinguni akusaidie kuyaelewa. Usipoyaelewa utaangamia na familia yako, utakufa. Mataifa yote yatasujudu mbele ya mfalme Tengwa kwa miaka 7, kwa miaka 3 ya njaa.
Tuko tunapita katikati yenu, muko mnapokea misaada ya wazungu kutoka Marekani, ambaye ni mweneza sera za mpinga Kristo. Tumewaona kila mahali tunapopita, muko mnadanganywa na misaada ya wazungu ya Wamarekani, ambaye mpinga Kristo ameketi Rumi, Italia, akimtumia Marekani kama mweneza sera za kulikweza nguvu za kuliteka kanisa la Mungu. Lakini anyway, muda wake na yeye umeisha, kwa sababu mbinu zake zote Bwana amezifunua ndani yetu sisi wafalme. Kwa hiyo lazima mfalme wa dunia apigane na kupambana na mfalme mwingine. Ufalme upigane na mfalme. Ufalme hauwezi kupigana na kijiji, ufalme unapingana na ufalme. Kwa mfalme Tengwa yuko ndani ya taifa la Tanzania kama taifa mama kwa mataifa yote na kama taifa la agano, mzetuni wa Mungu. Maana ninyi wachungaji wenyewe hamkujua ya kuwa hili ni taifa la Mungu, taifa la agano, mzetuni wa Mungu, taifa mama kwa mataifa yote, ambayo itapelekea mataifa yote injili ya siku za mwisho, yani habari njema, ili watu wapate kuokolewa kupitia Tanzania. Mnakula na kunywa na kucheza na kujiwekea zina duniani. Mungu wa mbinguni hawasaidie kuyaelewa haya, la si hivyo mtaangamia ndani ya hii miaka 7 iliyoko mbele yetu. Tumebakisha miaka 5. Kiwaambia kuwa ziki inakuja ya njaa, sema ha, hiyo siyo ziki. Enyi wachungaji waovu, mungaliyajua maandiko matakatifu. Yesu akasema yamkini hata wateule hawa wataokoka, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Siku hizo zisingalifupizwa, singaliokoka hata mmoja. Halafu leo mnazihaki na kuongea kwa makufuru na kumtukana Mungu kwa ujinga wenu na upumbavu wenu wa theolojia wa kuyachunguza maandiko kana kwamba kuna uzima ndani yake, na wakati ndani yenu hamuna upendo, hamuna lile pendo la Kristo. Mumegawanyika, mumewagawanya watu wa Mungu kuwafanya makundi makundi na kuwagawa gawa mafungu mafungu. Bwana anakuja na upanga, moto unaenda kushuka ndani ya dunia yote, mtalia na kuomboleza. Bwana Mungu wasaidie hawa watu waliyekuacha yeye Bwana, wakaliacha na kundi lako likamezwa na yule mnyama. Ni wakati umefika wa kumiliki na kutawala vijana wetu na mabinti zetu, na wachomoa katika makucha ya yule joka, ndoa zilizokokotwa na mikia ya yule mnyama. Tunaikanyaga hiyo mikia na kuwachomoa waume na wake waliyemezwa na yule mnyama, viongozi wa serikali waliyemezwa. Bwana, tunawachomoa mikononi mwa yule mnyama aliyewajaza ujinga na upumbavu na tamaa ya maisha na tamaa za mali na kumiliki. Dunia inaenda kukunjwa kama karatasi. Ni nani atakayeokoka? Ye Bwana, hawa wanadamu ni mavumbi na mavumbini wanaenda kurudi. Wape ufahamu, wape uelewa, nguvu ya mabadiliko igashuke ndani yao, igatikise, igatikise ndani yao, akili zikapate kurudi ndani ya Watanzania, fahamu karudi. Walimu waliyekula rushwa kwa ajili ya kuuza kizazi chetu, waliyekula rushwa wakapokea rushwa ili wafundishe elimu ya ushoga ndani ya taifa hili, ninawafukuza kazi leo kwa jina la Bwana wa majeshi. Hawa watafundisha elimu ya ushoga ndani ya taifa hili. Nesi na madaktari waliyepokea rushwa wakaingiza sindano za ushoga, wakapokea sindano za ushoga na vidonge vya ushoga na sindano na vidonge vya uzazi wa mpango.
Hawatabadilika. E Bwana, ninawafukuza kazi, hawatakuwa na kazi ndani ya taifa hili, maana wewe unatawala na kumiliki. Hawa watu ni wakwako, wametwezwa nguvu, wametendwa kwa akili, wameibiwa wameibiwa, wako mikononi mwa yule mnyama, wako magerezani, wamefungwa. Sasa ninayavunja magereza, ninavunja magereza na kuyapasua makufuri yote kwa jina la Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi. Ninaifumua mifumo ya mnyama, ya yule joka, ya yule mpinga Kristo, mpinga abudu kweli, aliyekupinga tangu Adamu bustanini mwa Edeni, akampinga Adamu ili asikuabudu wewe. Sasa na katika kizazi chetu cha miaka 2024 mpaka sasa, na chenyewe kimepigwa na kuchukuliwa na yule mnyama. Angalia jinsi kilivyoharibika kizazi kwa sababu ya uongo wa yule mnyama, baba wa uongo, mwizi, tapeli, muuaji aliyeua vipawa na karama ndani ya Watanzania. Kwa jina la Bwana wa majeshi, vipawa na karama vikarudie, vikarudi, vikawarejelee watu wako walioibiwa na kuchukuliwa mateka. Kwa jina la Yesu, vipawa na karama ninavirejeza ndani yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sisi ni wafalme na makuhani, tunatawala juu ya nchi, tunatawala na kumiliki juu ya nchi. Bwana, anga la Mwanza tunalimiliki na kulitawala. Ziwa la Victoria tunalimiliki na kulitawala kwa jina la Bwana wa majeshi. Ardhi ya Mwanza, ardhi ya Tanzania, Bwana, yote inamilikiwa na Bwana. Tunayakanyaga majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, tunayakanyaga chini ya miguu yetu, maana umetupa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu. Tunawakanyaga waviziaji, wauaji, wanayeua na kuchukua viungo vya albino na kuchukua viungo vya wanadamu, sehemu za siri za watoto wachanga. Bwana, tunawakamata mateka ndani ya Tanzania nzima na ndani ya ulimwengu wote katika jina la Bwana wa majeshi. Hakuna atakayeinua mkono wake na kinywa chake nena makufuru. Hakuna atakayeinua mkono wake kumnyoshea mwenzie na kuwanyoshea albino na watoto wachanga. Hakuna atakayemtoa kafara mama yake au baba yake au mtoto, wala hakuna mzee atakayemlawiti mtoto wa miaka 3 akitafuta fahari ya dunia hii. Ninawakamata mateka wote na kuwafunga, ninawafungia malango yote ya uharibifu, ninayafunga kwa jina la Bwana wa majeshi aliyetupa kutawala na kumiliki. Kwa jina la Yesu, Bwana wa majeshi, hii ni nchi yako ya agano, hili ni taifa mama kwa mataifa yote, huu ni mzeituni wako. Hakuna uharibifu utakaoingia ndani ya taifa hili, wala hakuna uovu utakaoingia ndani ya taifa hili, kwa jina la Yesu Kristo. Wote ni watu wako, wakubwa kwa wadogo ni watu wako, vijana na mabinti ni watu wako, wazee na mabibi ni watu wako. E Bwana, katika jina, viongozi wa nchi ni watu wako, viongozi wa madini na madhehebu ni watu wako. Hivyo ninawaingiza ndani ya sanduku la agano kuanzia leo, ninawaingiza ndani ya sanduku la agano wanadamu wote walioko Tanzania yote, walioko katika jiji la Mwanza, katika jina la Bwana, katika jina la Bwana wa majeshi, Mungu mkuu sana, ninawaingiza ndani ya sanduku la agano, ninawaungamanisha katika madhabahu iliyobeba injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni mote, ili wakapokee nguvu ya mabadiliko, wakapokee akili, wakapokee ufahamu, wakapokee uelewa, wakapokee maarifa, wakapokee hekima. Kukucha wewe Bwana ni chanzo cha maarifa. Wanadamu wote wanabidii katika Mungu, lakini si katika maarifa. Ndiyo maana hakuna aliyejua nyakati na majira zilizoamuliwa, kwa sababu hakuna maarifa. Ninapeleka maarifa ya Bwana, ninapeleka akili za Bwana, uelewa na ufahamu. Ninayaziba masikio ya mwili na macho ya mwili ninayapiga upofu, maana hayawezi kukuona wewe, na masikio ya mwili hayawezi kukusikia.
Ninayazibua masikio ya roho na macho ya roho ninayafungua kwa wanadamu wote, wakubwa kwa wadogo, na wafanyabiashara na wakulima na wafugaji, ili wakuone, ili wakusikie, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Sante Bwana Yesu, kwa maana watu wote ni wa kwako. Hakika umeleta mabadiliko na umeleta nguvu na umeleta na uweza na mamlaka kwa ajili ya kuwageuza watu wako walioibiwa na kuchukuliwa na yule mnyama, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, na walio wanyonge na wadhaifu uwagange moyo, uwaponye, ponya nafsi, ponya roho, ponya moyo, ponya mwili. Bwana, viungo vyao viwe zabihu kwa Bwana, miili yao iwe sadaka kwa Bwana, miili yao iwe hekalu lako la kukaa, miili yao iwe jengo takatifu la Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu. Niseme nini juu ya haya? Bwana, imekuwa kama nilivyotamka na kuomba, kwa maana yote umetupa mikononi mwetu. Pokea sifa, utukufu ni vyako Yesu, kwa ajili ya jiji la Mwanza na kwa ajili ya nchi yote ya Tanzania ambayo umetupa Bwana, tuwemo ndani ya nchi hii tukiyapelekea mataifa yote ya dunia habari njema ya ushuhuda, maana mwisho unakuja, mwisho wa yote unakuja. Sherti injili ya uamsho, sherti habari njema ikahubiriwe kote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Na hivyo hakika hakuna mji utakaosalia pasipo kuipokea hii injili ya mwisho ambayo imeikusudia kwa mataifa yote. Asante Bwana Yesu, imekuwa Bwana kama tulivyoomba na kutamka, imekuwa. Nimewafungia milango waimbaji wa injili waliopotoka na kuiacha injili ya kweli. Ninawafungia milango wasanii waliopotoka na kuwa mashoga na walawiti na wasagaji kwa kutafuta fahari yao. Ninawafungia hiyo milango ya kuzimu iliyokuwa imefunguliwa wazi, waimbaji wa injili na waimbaji na wasanii ili wajiunge na Illuminati. Ninaifunga milango kwa jina la Yesu. Hakuna mwimbaji atakayechukuliwa na mnyama, hakuna msanii atakayechukuliwa na mnyama ndani ya taifa la Tanzania. Hakuna. Ninadhibiti na kufunga hayo malango kwa jina la Bwana wa majeshi, ili watu wote wakugeukie, wakuabudu na kukusujudia Mungu wa mbinguni aliye hai. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huu ndio uzima kwa wanadamu wote. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante kwa ajili ya Wizara ya Afya, asante kwa ajili ya Wizara ya Kilimo, asante kwa ajili ya Wizara ya Elimu, asante kwa ajili ya wabunge na madiwani, asante kwa ajili ya mawaziri, asante kwa ajili ya naibu waziri, asante kwa ajili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye unaendelea Bwana kumpa neema na kibali ndani ya taifa hili ili aliongoze katika msimu wa saba. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya makamu wake rais. Asante kwa ajili ya mwaka wa uchaguzi unaokuja. Asante Bwana Yesu kwa sababu taifa lako halitaingiwa na machafuko wala halitaingiwa na uovu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya mawakili wote na wanasheria wote waliyekula rushwa, mwisho wao umefika. Mawakili na wanasheria waliyekula rushwa wakakuzihaki na kukutukana, wakadhulumu haki za wajane na wagane na yatima, ninawafukuza kazi. Hawa watakuwa na kazi ndani ya taifa la Tanzania. Hivyo e Bwana, polisi na wanajeshi wakalizike na mishahara yao, usalama wa taifa wakalizike na mishahara yao. Ninaikomesha rushwa ndani ya taifa la Tanzania. Tamaa ya maisha, tamaa ya fahari ninaifukuza, miswada ninaifukuza. Taifa la Tanzania ni mzeituni wa Mungu. Taifa la Tanzania lina utajiri wa kutosha kwa watu wake na kwa wengine na mataifa yote yaliyotuzunguka watapewa chakula kutoka Tanzania.
Kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu mkuu sana uliye juu, nimeyaomba na nimeamini kwamba imekuwa kama nilivyotamka na kuomba, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, imekuwa. Shalom, shalom, shalom.